Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo duniani, nianze kukupa maamkizi mema, maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi ambayo ndani yake yana baraka, rehema na salamu na amani, ikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ujumbe wangu nataka nizungumze na vijana, hususan shababul muslimin, hasa vijana wa Kiislamu. Ikhwani, jamii yote inawahitajia vijana, sekta mbalimbali duniani au ulimwenguni kote inawahitajia vijana. Watu wa mashirika wanahitaji vijana, watu wahuni na watu wenye sanaa na anasa wanawahitaji vijana, kadhalika na Uislamu na Waislamu wanawahitajia vijana. Vijana ni watu muhimu na ni rasilimali ya mwanadamu, na unavyoona muamala na akhlaqi ya vijana ulivyo kwa sasa, tambua kuwa utapata taswira ya vijana Uislamu wa kesho utakuwa vipi. Kama akhlaqi na muamala wa vijana kwa sasa ni mzuri, basi tambua kuwa akhlaqi ya baadaye ya Uislamu itakuwa nzuri. Kama muamala wa vijana na akhlaqi zao ni mbovu kweli kweli, basi Uislamu wa kesho muamala wao utakuwa mzuri na utakuwa mbovu kwa sababu akhlaqi zao ni mbovu. Ndugu yangu Muislamu unaonisikiliza, hasa kijana mwenzangu, huyu ndio muda wa kutumika kweli kweli, ndio muda wa kuitafuta akhira kadhalika na dunia. Ni muda ambao Mwenyezi Mungu alieleza akasema ni muda wenye nguvu. Alipozungumza akasema, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, yeye ndiye Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni kutokamana na udhaifu. Ulikuwa mdogo mwanzoni, unafanyiwa kila kitu, ulikuwa unalishwa wakati mwingine, ukivuka barabara mbili umepotea, meno kinywani hayaenei, unahudumiwa. Thumma jaala min ba'di dha'fin quwwa, Allah akakutoeni katika umri wa udhaifu akupelekeni katika umri wenye nguvu. Sasa hivi ni kijana, Mwenyezi Mungu akaita umri wa ujana kuwa ni umri wenye nguvu. Sasa hivi ni kijana, masha Allah, unajitegemea wakati mwingine. Sasa hivi ni kijana, masha Allah, huhudumiwi, mara unahudumiwa. Sasa hivi ni kijana mwenye nguvu. Mwenyezi Mungu akauita umri wa ujana kuwa ni umri wenye nguvu. Thumma jaala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha baadaye akakutoa katika steji ile, steji ya umri wenye nguvu, akakuweka katika steji ya uzee, ya udhaifu na utu uzima. Anakurudisha kule mwanzoni. Sasa hivi mgongo umepinda, meno yenyewe kinywani, sasa hivi unahudumiwa, kila kitu unafanyiwa. Allah akaonyesha kwamba umri wa ujana ndio umri wenye kutumika, umri wa ujana ndio umri wenye nguvu. Hujalia kiuno bado, hujalia mgongo, mara kisukari, mara maradhi ya huku na kule. Ndio umri ambao ndugu yangu unatakikana kufanya ibadati mbalimbali, unasimama qiyamu laili lillah, unasaumu saumu za sunna. Lakini tukirudi katika mujtamaa wetu, society ya vijana kwa kweli imeharibika, imeharibika kwelikweli. Ni jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha kadhalika, ukitizama muamala wa vijana kwa sasa ulivyo. Ndugu yangu, tambua kwamba umri ulionao sasa hivi ni moja katika mambo ambayo yatakuwa mas'uli siku ya Kiyama. Imekuja hadithu alladhi akhrajahu al-Imam Tirmidhi, hadithi ambayo ameipokea al-Imam Tirmidhi. Mtume anaeleza anasema, la tazula qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yusalu an arba. Siku ya Kiyama mtu hatonyanyua kikanyagio chake katika uwanja wa hesabu mpaka ulizwe mambo manne. Moja katika mambo hayo manne ataulizwa wa an shababihi fima ablagh, ataulizwa ujana wake ameutumia katika njia gani. Utaulizwa ujana, ndugu yangu Muislamu, utamjibu nini kipindi Allah atakapokuuliza ujana wako uliutumia katika system gani? Utamweleza kuwa ulikuwa ukibadilisha wanawake kama nguo. Utamweleza kuwa sisi vijana tulikuwa tukifanya group na tukiunda umoja wetu na majmua, tukiwa kila weekend ya Jumamosi na Jumapili tukichanganya mapesa kwa ajili ya kwenda kujirusha katika viwanja tofauti vya anasa na maasi. Utamujibu nini Allah atakapokuuliza ujana wako uliotumia katika njia gani? Ujana ikhwani, vijana waliotutangulia sisi walikuwa na mfumo mzuri. Tizama Mwenyezi Mungu anatueleza Ashabul Kahfi, anaeleza kuwa wale vijana innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, wale vijana walionyesha msimamo wao mbele ya mfalme wao. Allah anasema kwamba walikuwa ni vijana amanu birabbihim, walimwamini Mola wao, wazidnahum huda, na Allah akawazidishia uongofu. Vijana wa sasa, yako baadhi ya mambo kiukweli Wajirudie na watazame wanapoelekea, wasije wakaikosa akhira baada ya kuikosa dunia. Moja katika mambo ambayo vijana wanayo ni kila picha wanaiona kwa mwimbaji mziki au mchezaji mpira maarufu wa kitaifa au wa kimataifa, nao wanataka waige. Si kila ambacho utakachokiona kwao itakuwa ni fundisho na kisomo. La, la wallah, anastahiki kuigwa na kufuata ni Bwana Mtume Muhammad, anastahiki kuigwa na kufuata ni Rasulullah Sayyidu Thaqalaini wa Rasulul Umma Mustafa Muhammad, ndio ana haki ya kuigwa na kufuatwa. Ama wengine, wakati mwingine utawakuta wavuta bangi. Hivi mtu anayevuta bangi unadhani kwamba atakuelekeza nini katika hii dini yako mpaka dunia yako? Kwa ikhwani, tazama, wengi utawakuta kwa sababu alimuona kanyoa kiduku ama kikuku, na yeye anaiga mfumo kama huyo. Ya subhanallah. Na Mtume alikataza, inaitwa qaza. Mtume alikataza hili, na alimuona kijana alishevu upande na akaacha upande. Mtume akamwambia shevu zote ama uache zote. Hii si katika mfumo na si katika mafunzo aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad. Vijana katika tabia wanazo sasa hivi, wakati mwingine wanakuwa wana paka mpaka rangi ya mdomo, wakati mwingine anatia makeup. Ndugu yangu, jitazame, wewe ni mwanamume, anta shab walaisa dhakaru kaluntha, mwanamume si kama mwanamke. Allah kisha kuumba kama mwanamke kama mwanamume, hutaki kujifananisha kama mwanamke. Wewe ni mwanamume, huoni aibu kwa staili kama hiyo? Jirudie na umwogope Allah. Ni muda mchache tunaishi duniani, baada ya miaka 60 tutafumba macho, tunarudi kwa Mola wetu. Tazama ndugu yangu, muda uliokuwa nao ni muda wa kutafakari. Leo vijana ukitaka kujua wana fikra gani, kaa nao ndio utajua habari zao zilivyo. Maskani kwao maudhuu zao ziko tatu, unwani zinazunguka ni tatu. Kama hawako katika ulimwengu wa soka, basi wanazungumza ulimwengu wa miziki, na kama hawako huko basi wanazungumza wanawake. Wameona kwamba duburu za wanawake ndio chakula kizuri. Ya subhanallah. Ndugu yangu unaonisikiliza, tujirudie na tuwe na msimamo uliokuwa mzuri. Ightanim khams qabla khams, harakisha kufanya mambo matano kabla ya mambo matano. Ujana wako kabla ya utu uzima wako. Ujana ulionao rasilimali, usije ukajutia kesho baadaye wakati utaondoka. Alimamu Shafi'i rahimahullah alikuwa akizungumza katika mazungumzo yake akisema, laitani shababa yaudu yawman fa ukhbiruhu bima faala almashib, laitani ujana wangu natamani ungerudia kisha nikaupa habari ulivyojistro ulivyokula ujana wangu. Sasa hivi nimeshazeeka. Ulitazame hilo ndugu yangu na ujirudie katika mstari, urudie katika msingi. Wewe ni kijana wa Kiislamu na Uislamu una bado unakuhitajia. Acha kupaka rangi za mikono, ile ni jambo la wanawake. Sasa hivi mpaka mwingine anasuka manywele, anaweka hereni, mpaka anavaa macheni, na mwingine ashusha nguo zake mpaka chini ya maikalio kana kwamba hana mikanda ya kuvalia. Yote hii si katika mafunzo na si katika system alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad alitulea vijana tuwe vijana wenye busara, tuwe vijana wenye akili, na waliotutangulia walikuwa hivyo, na ndio maana wakafanya makubwa na jina lao likajulikana likapaa mpaka likawa kubwa ulimwenguni. Andalus, Tariq ibn Ziyad aliingia mule, alipambana katika ile nchi ambayo leo inaitwa Hispania. Ni nchi sasa hivi inaonekana nchi ya kikafiri, lakini imetawaliwa na Waislamu kwa muda wa miaka 800. Wakati vijana walipokuwa wana msimamo kamili thabiti katika dini yao na dunia yao, walikuwa washindi siku zote. Lakini wakati vijana walipotupa msimamo na wakaanza anasa na wakawa na kinyume na sharia zinavyosema, kiukweli ilikuwa ni sababu ya daula ya Andalus kuanguka na kuangushwa kabisa na maadui wa Kiislamu. Ndugu yangu, nasaha yangu ya siku ya leo, tumia ujana wako kabla ya uzee wako. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.